Watu wengi wanaamini kuwa watu wakimya ni wapole sana, ni watu waliotulia, hawana maigizo na ni rahisi sana kuishi nao. Lakini ukweli ni kwamba upande wao wa pili unaweza kukushangaza na mara nyingine hata kukutisha kidogo. Na leo hebu tuingie ndani kabisa tuone upande wa pili wa watu wakimya. Let's go. Namba 1, kuficha hasira pindi wanapokosewa, yaani hawasemi chochote. Huu ni miongoni mwa upande wa pili wa watu wakimya, ukiachana na upole wao. Wakati wengine wakikasirika husema moja kwa moja, mtu mkimya yeye anakaa kimya kama lilivyo jina lake. Kwa mfano, ikitokea rafiki yake amemkosea mara tatu, basi yeye hatomwambia kitu, atakaa kimya, ataendelea tu kutabasamu, lakini ndani yake amejaza hasira. Kinachotokea ni kwamba siku moja hasira hizo zinafika mwisho, basi hapo utaona anapotea tu ghafla kwenye urafiki au anakata mawasiliano kabisa. Sasa wewe unaweza ukakaa ukashangaa, mbona huyu mtu kakata mawasiliano? Mbona amepotea ghafla? Kumbe alikuwa na kinyongo, kumbe alikuwa akivumilia kimya kimya. Huu ni upande wa pili wa watu wakimya ambao unatisha kabisa. Namba 2, kujitenga kupita kiasi. Ni kawaida mtu kujipa muda wa kukaa peke yake, lakini watu wakimya mara nyingine wanaenda mbali zaidi. Wanapenda kujitenga, wanapenda kujifungia ndani ya vyumba vyao. Hata kama imetokea amekuja mgeni, basi yeye ana hiari akae humo humo chumbani asitoke. Hata kama ana haja ndogo imembana au haja kubwa, ana hiari aendelee kuvumilia hivyo hivyo, lakini kutoka nje hataki, hataki kuonekanwa, anapenda kujitenga ndani. Lakini pia ikitokea amealikwa sehemu kama vile sherehe, harusi au sehemu nyingine yoyote ile auti, basi yeye anaona bora akae tu ndani. Atajipa sababu yoyote ile, atasingizia kwamba anaumwa, yuko bize au sababu nyingine yoyote ile. Na ikitokea amealikwa tena, basi atatoa sababu nyingine. Mwisho wa siku anajikuta amekaa peke yake muda mrefu, hadi watu wengine huwa wanajiuliza, huyu mtu vipi, hatupendi au vipi? Lakini ukweli ni kwamba ni kweli wanapenda watu, ila pia wanapenda kujitenga sana kwa kusingizia wanaona aibu. Namba 3, kupoteza urafiki kirahisi kwa sababu ya kutowasiliana. Urafiki unahitaji mawasiliano kidogo, meseji ndogo ndogo kama vile mambo vipi, freshi. Lakini mtu mkimya mara nyingi haoni umuhimu wa hilo. Anaweza kumpenda rafiki yake sana tena sana, lakini miezi inapita hajamtafuta. Mwisho wa siku rafiki yake anaona labda jamaa hanijali, labda amepata rafiki mwingine, na urafiki unakufa kimya kimya. Mtu mkimya naye anashangaa, kwani mimi nimekosea wapi? Kumbe kosa lake lilikuwa kutowasiliana tu. Urafiki ndio connection yenyewe, kwa hiyo unakuta wanapoteza connection hivi hivi. Na namba 4 ambayo ni ya mwisho, basi ni kutokuomba msaada. Mtu mkimya anaweza kuwa na tatizo kubwa sana, lakini haombi msaada. Mfano, simu yake imeharibika, hana hela ya kutengeneza, basi ataendelea kukaa kimya tu. Wanaogopa kuonekana kama wanaomba au wanategemea wengine. Sasa hii inawafanya wabebe mizigo mizito peke yao hadi wanaishi maisha magumu zaidi kuliko inavyohitajika. Basi huu ndio upande wa pili wa watu wakimya. Pengine wewe ulikuwa haujui, ukiachana mbali na upole wao, ukarimu wao na namna wanavyoonekana kuwa rahisi kuishi nao. Sasa ningependa kujua hapo chini kwenye comment ni upande gani mwingine wa pili ambao watu wengine hawafahamu. Hebu tuambie hapo chini kwenye comment. Na pia ningependa uniambie video gani nyingine nitengeneze kuhusiana na hawa watu wakimya. Pia ningeomba maoni yako. Kama huja subscribe, tafadhali bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, like video hii ipate kuwafikia watu wengi, share video hii and bye bye.